A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yetu ya jana tulizungumza maswali kadhaa ambayo ilikuwa maswali yale ni lazima kupatikana maswali yale. Alhamdulillah, tukayajibu kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia. Katika maswali yale swali moja lilikuwa mkubwa zaidi, kwamba haya yafanywayo na Mashia namna wafanyavyo, je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayajua haya? Au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyafanya haya? Tukazungumza kuomboleza kwa Mashia, kumuomboleza al-Imamu al-Hussein sio katika bid'a, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya namna hiyo, alimuomboleza al-Imamu al-Hussein. Tena tofauti kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamuomboleza wakati azaliwa. Tukazungumza kwamba kawaida mtoto akizaliwa huwa analia, lakini yule ampokeaye hufurahika kuzaliwa kwa mtoto yule. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa bilaks. Kuzaliwa kwa al-Imamu al-Hussein alilia kama mtoto wanavyolia watoto wengine, lakini na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ampokeaye naye akalia badala ya kufurahi. Kulia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kumuomboleza al-Imamu al-Hussein akiwa hai. Kisha ikawa pengine jambo hilo laweza likasemekana ni jambo la kitukio tu, pengine mtu aweza akamfuraha, furaha imepitiliza kiwango akalia kwa ukubwa wa furaha yake, ikawa mtu akasema namna hiyo. Tukazungumza basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaomboleza mara kadhaa kwenye nyumba, ikiwemo katika nyumba ya Ummu Salama, ikiwemo Bwana Mtume sallallahu, ikiwemo Bibi Aisha, naye pia akanukuu namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyomuomboleza al-Imam al-Hussein kwa kuletewa kifo na Jibril na namna atakavyouawa al-Imam al-Hussein, na mpaka Jibril akaagizwa na Bwana Mtume akalete udongo na akaleta udongo. Tuliona namna Bwana Mtume alivyomuomboleza na kuhuzunika kwa tukio litakalokuja kumkuta al-Imam al-Hussein kabla ya kumkuta. Swali letu la pili ni kwamba je, al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, baba yake ambaye ni Ali bin Abi Talib, yeye pia ajua habari hizo? Kwa sababu masala tulizungumza yale yalitokea katika nyumba ya Bwana Mtume, na mara nyingi wakati yatokea hakuwepo hata Bibi Fatima. Na katika moja ya riwaya tuliyoitaja ya Ummu Salama kwamba Bwana Mtume alisema asiingie yoyote, na ghafla akaingia al-Imam al-Hussein. Kisha alipokuwa tena al-Imam al-Hussein, Bwana Mtume Ghafla Ummu Salama akachungulia ndani akamkuta Mtume anamfuta al-Imam al-Hussein kichwa huku akilia, kisha akamueleza yaliyopita baina yake na Jibril kumuhusu al-Imam al-Hussein. Kwa hiyo hakukuwa na mwingine. Sasa je, al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye ni baba wa al-Imam al-Hussein, je, naye ajua tukio la Karbala? Hili ndo swali. Mtume ajua tukio la Karbala kwa kuambiwa na Jibril alayhi salam, na Mtume akamuomboleza al-Imam al-Hussein kwa kuletewa msiba huo na Jibril alayhi salam. Je, Ali bin Abi Talib kama baba wa al-Imam al-Hussein, na kama tulivyosema Bwana Mtume anasema wajaala dhurriyati fi sulbi Ali bin Abi Talib, amefanya kizazi changu chaendelea kupitia mgongo wa Ali bin Abi Talib. Je, Ali bin Abi Talib ambaye ni a'lamu nnasi ba'da Rasulillah, ambaye ni mjuzi wa watu baada ya Bwana Mtume, ana madinatul ilmi wa Ali babaha, mimi jiji la elimu na Ali bin Abi Talib ni mlango wake. Faman arada almadinata falyatiha min babiha, akitaka lile jiji la elimu basi lile jiji la elimu ingilia mlango wa Ali ibn Abi Talib kufikia elimu ya Mtume. Aya, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na knowledge kamili ya msiba wa al-Imam al-Hussein, mlango ulikuwa wajua. Ile jiji la elimu lilikuwa la elimu ya kuuawa kwa al-Imam al-Hussein kutoka kwa Jibril. Je, na huu mlango wa lile jiji pia na wao wajua, umepata habari hii, una knowledge hii ya kupata kwa al-Imam al-Hussein yatakayompata. Hapa nitataja baadhi ya hadithi. Miongoni mwa hadithi nitakayotaja ni hadithi ambayo inapatikana katika kitabu Al-Mu'jamul Kabir lit-Tabarani. Toka jana nikijaribu kutaja vitabu vya ndugu yetu vya Ahlus Sunna ili tu kwamba isiwe kumuomboleza al-Imam al-Hussein uombolezwa na Mashia, bali kauli yetu iwe ni kwamba vitabu vya Ahlus Sunna vya muomboleza al-Imam al-Hussein na Masuni wenyewe hamuombolezi. Tuelewana sawa sawa. Vitabu vya Ahlus Sunna vya mjua al-Imam al-Hussein hata kama wao wenyewe hawamjui. Hiyo sio neno. Cha msingi haya yafanywayo na Mashia na yeleza yamo hupatikana katika vitabu vyetu. Sasa ili swali hatuwezi kulijibu kwa Mashia, kwa sababu kwa Mashia la kauli naamu mutlaq, kwamba ndiyo haiwezekani baba asijue taarifa za mwanawe. Idafatan ila dhalik, kwamba huu ni Bwana Mtume njiji na Ali ndo mlango wa jiji lile. Kwa hiyo by nature tu atajua kwa kulelewa na Mtume, kwa kuishi na Bwana Mtume, kwa mwingiliano wake mkubwa na Bwana Mtume. Lakini je, na vitabu vingine vya jua haya? Ndio nikasema nitachukua kitabu Al-Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani juzu ya 3 ukurasa wa 105 mpaka ukurasa wa 106, na Tarikhu Madina Dimashq ukurasa wa juzu ya 14 ukurasa wa 177. Mazungumzo ni haya yafuatayo. Rawa Abdullah bin Yahya, bwana mmoja aitwaye Abdullah bin Yahya amepokea an abihi, kutoka kwa baba yake. Baba yake hasema hivi: annahu safara ma Ali alayhi salam ila Siffin, kwamba baba yake anasema nilisafiri mimi na Ali ibn Abi Talib kuelekea katika vita vya Siffin. Vita vya Siffin ni vita vilivyopiganwa baina ya Ali ibn Abi Talib na Muawiya, kama ambavyo pamepigwa na vita baina ya al-Imam al-Hussein na Yazid bin Muawiya. Kisha palipigana na vita vilichukua muda mrefu na walikufa masahaba wengi namna walivyokufa kwa masahaba kuuana wao kwa wao wenyewe kwa wenyewe katika vita vya Siffin, kupambana Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan.
Sasa anasema nilikuwa mimi na Ali bin Abi Talib na nilikuwa katika jeshi la Ali tukienda katika vita vya Siffin. Kisha anasema falamma intaha ila Nainawa, tulipofika pahala pakiitwa Nainawa, rafaa Ali alayhi salam sauta, akainua Ali alayhi salam, akainua sauti yake, qailan, kwa kusema sabran aba Abdillah, akasema subra, kuwa na subra, azungumza mwenyewe, kuwa na subra ewe Aba Abdillah. Sabran aba Abdillah, kuwa na subra ewe Aba Abdillah, bishatti lfurati, pembezoni mwa mto Furati. Huyu baba yake na Abdullah bin Yahya, huyu baba yake akasema wambara Yahya, Yahya akasema qaila man dha Abu Abdillah, nani huyo Abu Abdillah? Huyo Abu Abdillah ambaye Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib wakati waelekea katika vita vya Siffin wakafika Nainawa, akasema sabran ya Aba Abdillah, subra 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 ewe Aba Abdillah. Ni nani huyo Abu Abdillah? Anauliza swali. Faqala, akamuhadithia alayhi salam Ali ibn Abi Talib akamuhadithia baba yake na huyo akamwambia, dakhaltu ala rasulillah. Mwataka kumjua Abu Abdillah ni nani? Anasema dakhaltu ala rasulillah, siku moja, dhata yaumi, siku moja nimeingia katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dakhaltu ala rasulillah dhata yaumi. Mwataka kumjua Abu Abdillah ni nani huitwa? Siku moja nimeingia katika nyumba ya Bwana Mtume, wa ainahu tafidani, na macho yake Bwana Mtume hububujikwa na machozi. Atafutwaye nani? Ni Abu Abdillah. Nani huyo aitwaye Abu Abdillah? Na nyinyi mkisoma ziara siku zote, assalamu alayka ya Aba Abdillah. Sasa atafutwa Abu Abdillah ni nani? Ambao ndo ambiwa sabran sabran ya Aba Abdillah. Faqultu, al-Imam Ali anamuhadithia baba yake na yule anamwambia, faqultu ya nabiy Allah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ahal aghdabaka ahadun, kuna aliyekuchukiza? Mbona walia? Ali ibn Abi Talib akamwambia, je, Ali ibn Abi Talib ana taarifa? Si ndio? Ana taarifa ya kifo cha nani? Cha mwanawe. Sasa anasema ameingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume abubujika na nini? Abubujikwa na machozi. Maana yake kwa lugha nyingine analia Bwana Mtume. Akamwambia, ma sha'anu ainaika tafidani, macho yako hububujikwa na machozi kwa nini? Qala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, qama min indi Jibrailu fahaddathani. Tusikilizane sawa sawa, anajibiwa Ali ibn Abi Talib. Mtume anasema qama min indi Jibrailu, Jibril ameondoka sasa hivi, na wakati kabla hajaondoka, fahaddathani anna al-Husaina, ameniambia kwamba Husaina alayhi salam yuqtalu bishatti al-Furat, atauawa pembezoni mwa mto Furat. Waqal, kisha akasema Bwana Mtume, Jibril akamwambia, hal laka an ushimmaka min turbatihi, je, nikuletee udongo wake uunuse, udongo wa Karbala? Bwana Mtume amwambia nani? Amwambia Imamu Ali. Anaambia Jibril hakuniambia tu kuuawa kwa al-Imam al-Hussein, bali akaniambia Jibril nikuletee udongo wa sehemu atakayouawa al-Imam al-Hussein, uunuse udongo huo. Qala, akasema Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qultu na'am, nikamwambia Jibril ndio. Faqabada qabdatan fa'ataniha, Akaleta fundo la udongo. Falam amliku ainaya, toka nimeletewa lile fundo la udongo nikashindwa kuzuia macho yangu, anfadhata, pale yalipojaa machozi, nikajikuta kushikamata ule udongo uliopewa na Jibril, macho yangu yakawa yanatiririka machozi. Maana yake Ali bin Abi Talib anatambua babu ilmi rasul, anatambua kwamba Ali bin Abi Talib, kwamba al-Imam al-Hussein atauawa kwa kuambiwa na kwa kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo habari alikuwa nayo. Kwa hiyo hiyo tutapata katika vitabu vya ndugu zetu ambacho ni Al-Mu'jam al-Kabir Litabarani kama nilivyosema juzu ya 3. Hadithi nyingine ni rawa Harthama. Harthama huyu yeye amepokea hadithi, qala, anasema ghazawna ma Ali bin Abi Talib, tulishiriki katika vita na Ali bin Abi Talib ghazwa Siffin. Vita vyenyewe vilikuwa vita vya Siffin, vita alivyopigana Ali bin Abi Talib na Muawiya. Falamma nazalna Karbala, tulipoteremka katika ardhi ya Karbala, salla bina salata, Bwana Mtume akatuswalisha swala, na Imamu Ali akatuswalisha swala. Falamma sallam, alipotoa salamu akainua udongo katika ardhi ya Karbala, fashammaha, akaunusa. Kule Bwana Mtume ilikuwaje? Bwana Mtume anasema nikaletewa udongo na Jibril. Jibril ananiambia nikuletee udongo wa Karbala unuse. Bwana Mtume akaletewa ule udongo akaunusa na akawa analia. Al-Imamu Ali alipofika katika ardhi ya Karbala katika vita vya Siffin, naye akachukua udongo wa ardhi ya Karbala na akafanyaje? Akaunusa udongo ule. Thumma qala, kisha akasema wa halaki ayatuha turba, akasema na udongo, ewe udongo wewe, ole wako ewe udongo wewe, la yuhsharuna minki, watafufulia watu kutokana na ule udongo wewe, qaumun yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, kutokana na udongo huu wa Karbala kuna watu watafufuliwa waingia peponi pasi na hisabu. Maana yake matu fi sabilillah, wa man mata mujahidan fi sabilillah dakhala fil janna. Hakuna la kushangaza, atakayekufa akiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingia wapi? Ameingia peponi. Wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na al-Imam al-Hussein, wao wataingia peponi pasina nini? Pasina hisabu. Huyo ni al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam akimwelezea al-Imam al-Hussein na kwamba tukio hili alikuwa analifahamu. Sasa turudi katika swala la mitume waliotangulia, na hii ni nukta pia muhimu kabla sijaingia katika nukta ya msingi. Uislamu zama za mitume wote, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vita vyao vilikuwa vita vya wazi, ambao kwa lugha nyingine wao huita ni vita moto, vita ambavyo havina, viko waziwazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akipambana na Makuraishi, upambana na Makuraishi waziwazi na uonyeshe yale mawaqifu yake waziwazi. Miongoni mwa mawaqif Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozuiwa na Makuraishi, akamwambia ya Rasulullah, ewe Abu Talib, mwambie mtume huyo aache kutukana miungu yetu. Kusema hii miungu haina maana, Mungu ni mmoja, kutukana miungu yetu, kwa sababu Makuraishi wao Mungu si mmoja. Wakati huo Mungu sio mmoja. Makuraishi walikuwa na kila aina ya miungu. Kwa hiyo walikuwa na Mungu wa jua, walikuwa na Mungu wa mvua, walikuwa na Mungu mpaka wakiwatengeneza miungu wengine wa nini? Watende. Mpaka ilifikia njaa katika zama hizo, walipigwa na njaa Makuraishi, Wakawa na miungu wao wale watende. Kisha mmoja ikiingia usiku, ile njaa iliwapiga, mtu mmoja akatoka akaenda kamng'oa Mungu mkono. Watu kuamka asubuhi wakamkuta Mungu hana mkono. Mwingine akaona akanka mchezo, akasubiri naye giza likaingia. Lilipoingia giza, naye akaingia usiku, akatoka na njaa, akaenda akang'oa mguu. Watu kuamka asubuhi, Mungu ana mkono mmoja wala ana mguu mmoja. Jamaa wengine akasema akanka mchezo kazuri, wakavumilia sipataingia giza. Pakaingia giza. Palipoingia giza, bwana mwingine naye na familia yake wakatoka usiku, wakanyemelea, wakatoa kichwa. Jamaa amka asubuhi, Mungu ana kichwa, kashapungukiwa, mguu hana, mkono hana na kichwa hana. Jamaa wengine wakasema ika mchezo kazuri haka, wamtafuna Mungu kisha kuja muabudu vile vile. Mungu kapunguzwa, lakini aabudiwa vile vile. Kwa jamaa akasema kama mchezo kazuri vile vile. Basi wengine nao wakatoka usiku, akapiga hesabu, akamwangalia Mungu akasema hapa akasimama na mguu mmoja na huu mkono mmoja wampa balance, alafu kichwa hana, mchukue nini? Akapiga hesabu akasema nikichukua ubavu atazidiwa, wacha mpunguze mkono wa huko. Akaondoka na mkono, akampunguza mkono, akaondoka. Kwa hiyo Mungu akawa amesimama vile vile, kama kuna taabu. Mungu kasimama hivyo vile. Kwa hiyo alipoamka asubuhi akakuta hana mkono mwingine tena hana, lakini kasimama, kama kuna taabu kasimama, kaendelea kuleta ibada zao, kaswali kama kawaida. Basi wengine katika wale waliona sitakuwa pumbavu sana eti mbona kama jamaa wa shiba hawa wakija kufanya ibada kweli muda mrefu, hizi nguvu utoa wapi? Lakini hawawezi kutoa popote kwa sababu tende hakuna, itakuwa wafanya kama mchezo kwa Mungu. Kwa jamaa akasema sasa subiri. Naye ikafika jioni akaona hataiwezekana, akaenda akachukua sehemu ya kifua, karudi kwa kabaki Mungu na mguu wake na baadhi ya step, ikawa ameshakwenda. Sasa jamaa alipofika mchana akaona huu mchezo nikisubiri mguu sitaukuta, siwezi kusubiri mpaka usiku. Jamaa akapita na mguu. Sasa kila Mungu pamoja naye, ala kulli hali, hii ni aina ya miungu wakitengeneza kwa vile wanavyoabudu, wanavyovitengeneza kwa mikono yao. Sasa walikuwa na kila aina ya miungu, walikuwa na masanamu mengi sana Makuraishi. Waambia Al-Kaaba tu palikuwa pana sanamu zaidi ya 300. Hebu fikiri masanamu zaidi ya 300 ya kazi gani? Maana kila sanamu ni Mungu. Lugha nyingine kwamba Makuraishi walikuwa hawaamini uwepo wa nguvu moja. Makuraishi walikuwa waamini uwepo wa nguvu nyingi, kwamba ulimwengu namna ulivyo hauwezi ukawa na nguvu moja, ulimwengu utakuwa na nguvu nyingi. Kwa hiyo tunapozungumza swala la mvua, kuna Mungu mwenye nguvu ile ya mvua, ndio maana mvua ikinyesha. Kisha wakati mwingine huonekana nguvu za Mungu wa jua, ndio maana jua waka, wakati mwingine likawa ni kali. Kisha pana Mungu wa mwezi, ndio maana Mungu wa mwezi huja na kufukuza giza, akaita bara mwezi. Kwa hiyo miungu waligawanyika kwa Makuraishi wa kila aina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambia hakuna nguvu za miungu wengi, bali nguvu za Mungu mmoja tu. Ndio pale Qur'an ikasemaje? Waja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Kila mtume tukamwekea adui, tena adui huyo atokanaye na waovu. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe kaweka mtume, kisha baada ya kumweka mtume akamwekea yule mtume adui atokanaye na waovu. Tizama, amemsifu mujrim. Mujrim hawezi akawa adui wa kujificha, mujrimu adui wa waziwazi. Sasa kilichowekwa nini? Kumbe mtume wa Mwenyezi Mungu hakuweka adui. Mwenyezi Mungu kaika kalima tauhid. Kalima cha tauhid kinavunja nguvu za miungu wengi na usimamisha nguvu ya Mungu mmoja. Ukisema la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah, maana yake ukisema la ilaha illa Allah ni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu. Kwa hiyo wavunja Mungu wote, hakuna Mungu mwingine, huyo huyo mmoja. Hakuna nguvu za miungu wengi, bali nguvu iliyoko ni nguvu ya Mungu mmoja.
Makuraish wakaona mtume au hawaelewani na mtume, wakamwambia Abu Talib, mwambie bwana mtume aache kulingania habari za Mungu mmoja. Kulingania huko kutokana na Mungu wetu wale 300, kwamba hawana maana wale. Mungu wake mmoja ndio ana maana, wale wengine hawana maana. Sasa huko kutukana Mungu wetu. Bwana Mtume akasemaje? Akamwambia Abu Talib, hata wangalinijia wao, najua wakaniweka mkono wangu wa kulia, kisha wakaniletea na mwezi, wakaweka mkono wangu wa kushoto, niache kufikisha la ilaha illa Allah, siwezi kuacha mpaka nife. Ikawa ni nini? Quwwatul irada, nguvu iliyotoka ndani ya Bwana Mtume, sio mwepesi mwepesi, siwezi kuacha. Ikawa Bwana Mtume, tizama namna alivyopata adha, tizama namna masahaba walivyoteswa. Kwa hivyo ilikuwa vita vya waziwazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikumbana na vita hivi kama alivyokumbana Musa na nani na Firaun. Kwa alikuwa anawajua maadui wa waziwazi katika Makuraishi, alikuwa anawajua maadui wazi kama ambavyo Musa na nani na Firaun, kama ambavyo Nuhu na nani na kaumu yake, namna palivyokuwa na maadui mijitu yenye kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupinga kwa waziwazi. Kwani Abu Lahab alimfanyia nini Mtume? Mtume kaandaa kikao kile cha da'wa, wito wa kwanza na walingania Waislamu, na akianza na Bani Abdul Muttalib. Watu wakubwa waliohudhuria katika kikao kile akiwemo Abu Lahab. Abu Lahab, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukiwa ni mtume lazima tuonyeshe muujiza. Mtume akaleta muujiza. Muujiza kilikukawa yasemekana maziwa au maji yamtosha mtume mwenyewe, wakanywa watu 40. Abu Lahab yasoma tu, kikombe hichi kimoja kweli tukanywa sie wa baba 40. Wale wapare wanasema haina kintu, sobwe. Wakasubiri, wakaletewa msosi. Msosi wenyewe ulikuwa na Ali ibn Abi Talib. Msosi ule wamtosha nani? Wamtosha mtu mmoja tu. Walipokuja ule msosi wamtosha mtu mmoja tu, wakaupiga. Abu Lahab, umekula na wewe umekula, mmeshiba sawa sawa, na wewe umeshiba sawa sawa. Sahani moja si ni baba 40 kweli? Sasa bwana Mtume alipotaka kuanza kufikisha tu, Abu Lahab akasema, wewe subiri, sijakuelewa. Laqad saharakum Muhammad, huyu mtume kakurogeni, msimsikilize. Akakurogeni, haiwezekani huyu bwana sasa kabobea katika uchawi, haiwezekani. Hivi swali la kujiuliza haraka haraka, toka lini glasi ya kunywa mtu mmoja tunywe sisi watu 40? Si uchawi huo? Yawezekana vipi sahani moja tule sisi mijibamba 40? Yawezekana vipi? Laqad saharakum Muhammad, mtume amekurogea. Kukawa hakuna kikao tena. Abu Lahab tabatiada Kwa hiyo akaharibu kile kikao, ikawa mambo yake. Kwa hiyo adui ataki mchezo wazi wazi tu. Abu Lahab kamaliza wewe mchawi, basi kila mtu ashike njia yake na toka katika njia yako ondoka. Adui wazi wazi. Masala nataka kusema ni haya. Abu Sufiani ambaye leo sisi tuna ikhtilafiana sunnatan wa Shia, tuna ikhtilafiana kuhusu nadharia kwa Abu Sufiani. Ahlul Bait alayhimus salam, wanazuoni wa Ahlul Bait au wanazuoni wa Kishia wakipewa Abu Sufiani kisha wakapewa na Abu Talib, imani yao kwamba Abu Talib kafa mu'min, lakini Abu Sufiani hakufa mu'min. Tuko pamoja hapa? Kuna pointi tunataka tuingie, tunataka kumfikia Muawiya na Ali kama ambavyo tunataka kumfikia Yazid bin Muawiya na al-Imam al-Hussein. Sasa hapa nataka kusema kwamba katika jambo alilofanya Abu Sufiani katika mtego uliotegwa katika fathu Makka, wakati wa kuingia mji wa Makka, Bwana Mtume ameingia mji wa Makka, alitega mtego, lakini kinyume chake na Abu Sufiani akawa ameandaa mtego. Ndio mtego wa Abu Sufiani leo ule unaoona kule kuna makhulafa wa Bani Umayya, ule ni mtego wa Abu Sufiani.
Maneno ya waziwazi yaliyosemwa na Yazid bin Muawiya kwamba anasema lau waleki wale watu watokanao na ukoo wetu wa Abu Sufiani wangalikuwa katika vita hivi vya Karbala, wakaona nilivyomfanya Huseni na kizazi cha Bwana Mtume, wangelijua kweli Yazidi mwanaume. Sasa jiulize, huyu Yazidi akatoa wapi? Malezi yake akatoa wapi? Ni target iliyowekwa wakati ule Bwana Mtume alipoweka target ya kuivamia mji wa Makka, na Abu Sufiani akatega mtego. Nataka kuonyesha mfano. Bwana Mtume wakati avamia mji wa Makka, manake Abu Sufiani alitega vita vinavyoitwa vita baridi. Lakini kwa mitume kulikuwa kuna vita nini? Vita vya wazi. Vita vya wazi manake tupambane. Abu Sufiani aliona hakuna maana kupambana na Bwana Mtume, kwa sababu kupambana na Bwana Mtume mimi simwezi tena Bwana Mtume. Kwa hiyo badala yake Abu Sufiani akaplani vita vyake vikiitwa vita baridi. Tutakulana taratibu, tutanyoshana taratibu taratibu, tutakwenda vita vyenyewe aje. Sasa alipoivamia Mtume mji wa Makka, Abu Sufiani ghafla ashtuka kuta mji wa Makka ule Bwana Mtume kwa sababu alivamia usiku, amewasha moto mji mzima ule ulikuwa katikati, kwa sababu mji wa Makka ni milima. Kwa hiyo wakiamka ule usiku, anaitwa Abu Sufyan, tazama nani ametuvamia. Kisha wakaangalia kila mahala kuna moto, wakaona tumekwisha, sisi tumezungukwa. Mtume kwa sababu alikuwa azuiwa na Abu Sufyan kuingia mji wa Makka na kufanya ibada ya hija, Mtume akapitisha mikwara kwanza, kwa sababu jeshi kubwa. Sasa katangulisha katiba ula, jeshi la kwanza namba 1, kikosi namba 1 kikapita pale kikaenda kwa Abu Sufyan. Abu Sufyan akawaangalia, alafu akamezea wakapita. Kisha akatumwa kikosi kiko na Abbas. Kile kikosi kilipokuja kwa na Abbas, Abbas aenda kusema na nani? Aenda kusema na Abu Sufyan. Abbas akakaa pembeni ya Abu Sufyan. Mtume kapitisha kikosi kingine. Abu Sufyan akaangalia, kisha akamwambia Abbas, akamwambia, ufalme wa ndugu yako umekuwa mkubwa kweli. Akamwambia, sio ufalme, ni utume. Kwa sababu tazama akalia, akili yenyewe ya Abu Sufyan kuelekea kusilimu kwake. Lile jeshi la Bwana Mtume msifu alisema jeshi la Bwana Mtume, ufalme wa Bwana Mtume, sio utume, ufalme wa Bwana Mtume umekuwa mkubwa. Kisha akapitisha, endelea kupitisha majeshi. Kisha akaja Mtume mwenyewe. Akaambiwa Abu Sufyan, usilimu sasa. Abu Sufyan akasema kwani kusilimu ni nini? Abu Sufyan hana tabu, hawezi kupigana tena sasa. Vita moto hawezi tena kupigana, ushakuwa mtu kati. Akaona hamna shida, tutakwenda taratibu, vita baridi. Tazameni Uislamu huu ambao Mashia wanasema kwamba Abu Sufyan hakufa Muislamu. Abu Sufyan akaambiwa silimu. Abu Sufyan akauliza kwani kusilimu ni nini? Nikusema la ilaha illa Allah. Akaambiwa, akasema mna tabu, la ilaha illa Allah. Abu Sufyan akasema la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Akaambiwa sema wa anna Muhammada Rasulullah. Abu Sufyan akasema Muhammad yupi? Yupi? Kwa sababu Muhammad amemjua yeye Abu Sufyan ambaye ni Mtume Muhammad, akijulikana Muhammad bin Abdullah, ajua ashamchungia mbuzi zangu. Huyu nishampa mbuzi zangu akachunge. Akikuwa mimi muona pale. Aenda sokoni mimi namuona. Alafu ghafla tu hivi miaka 40 kashakuwa mtume. Yaani ghafla tu kwenda Madina na nini kisha tayari kashakuwa mtume. Na kati mtume kawa mtume tu katika mji wa Maka, lakini Abu Sufyan aona ni jambo ambalo haliwezekani. Yeye akamwambia, kwenye moyo wangu kuna kitu bwana. Ni kusema anna Muhammad, kwenye moyo wangu kuna kitu. Akamwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Abu Sufyan akarudia tena ashhadu an la ilaha wa anna Muhammad, akamwambia basi bwana, tusikilizane. Kwenye moyo wangu nishakwambia kuna kitu hilo. Wewe jalia Uislamu ni nini bila kiswahili. Mwisho akamwambia Abu Sufyan, silimu, upanga utakushukia. Abu Sufyan akasema wa anna Muhammada, ndivyo alivyosilimu.
Na kusilimu kwake, siku moja Abu Sufyan yuko msikitini, kaka msikitini Abu Sufyan, kaka msikitini, kisha nyuma pakaa Mtume anaswali pale. Abu Sufyan akamwangalia Mtume, akamwangalia namna anavyoswali, afu akajiuliza akasema, anshinda shinda vipi huyu mimi? Kanshinda shindaje? Hapo Muislamu tayari kashaslimu. Sasa kanshindaje Mtume? Mtume akapelekewa habari na nani? Na Jibril. Abu Sufyan amekaa pale pembeni anajiuliza, wewe Mtume umemshindaje? Umemshinda shinda vipi? Mtume akaenda akampiga Abu Sufyan kwenye mabega, akamwambia huyu mtume sio falme, kwa sababu wenye kugombea ni ufalme, utume haugombei. Sasa Abu Sufyan kwenye Uislamu, ikawa Abu Sufyan namna ya Uislamu wake ndio huo. Huo ndio Uislamu wa Abu Sufyan. Kisha akazaa na mtoto akiitwa Muawiya. Muawiya sasa ukitaka kujua vilikuwa vita baridi, hakuwa na neno mbele ya bwana Mtume Abu Sufyan, maana yake alikosa chance. Yaani katika zama za bwana Mtume alikosa chance, huku Ali, huku jamaa, huku jamaa, ukileta ya kuleta jamaa wanakula vichwa. Halafu palikuwa pana jamaa mmoja Umar bin Khattab, yeye muda wote tu alikuuliza afala nadribu unqa, je, tuondoke na kichwa chake? Yana dogo na kubwa tu, kikakaa vibaya kwa sababu afala nadribu unqa, tumuondoshe kichwa chake. Abu Sufyan ana namna ikawa tu lazima akae aende hivyo, kama mkusanya swali na mambo mengine afuate. Na ndio maana katika Uislamu Abu Sufyan hana dauru zaidi. Kusikia dauru ya Abu Sufyan, anasema Abu Sufyan Mtume alimsifu, alisema atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan anapata amani na usalama. Hayo tu basi, muda wote wa Abu Sufyan. Sasa Abu Sufyan alivyokuwa namna hiyo. Sasa akamzaa Muawiya. Muawiya ndiye alikuwa ni sahaba, na hapa maneno tutataka tujifunze. Muawiya alikuwa ni sahaba kama alivyokuwa Ali bin Abi Talib ni sahaba. Sasa alama na uzito wa Bani Umayya na vitimbi vilivyopangwa na Abu Sufyan na malezi ya Abu Sufyan ya kulea wanawe dhidi ya Uislamu ndio yakaonekana kupitia nani? Kupitia Muawiya. Kupitia Muawiya. Leo tunapozungumza vita katika Uislamu, sasa tunataka tuifikie vita kati ya al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein na Yazid bin Muawiya. Sasa kabla hatujafika, tizama vita baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya. Kwa Mashia kuna mizani. Bwana, ikitokea vita na Ali bin Abi Talib wanapiga mwazama zako, anta kharij an ta'ati al-imam, uko nje ya taa ya imamu wako. Usistaajabu na ndio wanayosema nani? Wanaosema Ahlus Sunna. Sasa vita kati ya Muawiya, vita kati ya Muawiya na al-Imam Ali na vita kati ya Yazidi. Tazama, kuna adui mwingine, hawa wote Muawiya huitwa Muawiya bin Abi Sufyani, akapambana na Ali bin Abi Talib. Muawiya bin Abi Sufyani akapambana na al-Imam al-Hasan, kisha Muawiya bin Abi Sufyani akamzaa Yazidi, kisha Yazidi bin Muawiya akapambana na al-Imam al-Hussein. Sasa ndio utaelewa ukubwa wa Abu Sufyani. Ukitizama tu haka kashajara kalichofyekafyeka kizazi cha Mtume, kile huitwa ni ashajara al-mal'una. Pale jana nikasema mtu utastaajabu eti mtu anatoka katika akajiita yeye ni shekhe, akasema hawa Mashia mwaona namna ya kuomboleza kwa sababu wao wamemuua Hussein. Kisha kwa knowledge yake ilivyokuwa ndogo anashindwa kuelewa kwamba katika uongozi wa Kiislamu kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait hakuna uongozi wa Muawiya. Muawiya hawezi akawa kiongozi wa umma wa Kiislamu, wala Yazid bin Muawiya hawezi kuwa kiongozi wa umma wa Kiislamu. Lakini kwa ndugu zetu Yazid bin Muawiya ni kiongozi, tena ni amirul mu'minin. Muawiya ambaye amempiga vita al-Imam Ali na siasa zake ngumu, ni amirul mu'minin, ni kiongozi yeye wa Uislamu. Sasa ikiwa Yazid bin Muawiya ndo kamua al-Imam al-Hussein, Yani amiri khalifa kama khalifa, kwa lugha nyingine, yani kwa jamaa zetu khalifa kama khalifa. Sasa ni khalifa gani mwenye haki zaidi? Ukija kwa Imam Ali na Muawiya, khalifa kapambana na khalifa, nani mwenye haki zaidi? Sisi hakuna khalifa kapambana na khalifa. Pana khalifa kapigwa vita na Muawiya, pana khalifa tena sahaba kapigwa vita na asiyekuwa khalifa wala sio sahaba. Kwa sababu najua Yazid bin Muawiya alizaliwa mwaka gani? Yazid bin Muawiya akazaliwa mwaka wa 26 Hijiria, maana yake sio sahaba. Kazaliwa katika zama za utawala wa Uthman bin Affan, maana yake hana hadhi hata ya kusimama na al-Imam al-Hussein, kwa sababu al-Imam al-Hussein ni tumezungumza jana ni nani zaid kwamba ni sahaba. Kwa hiyo hakuna hata level ambayo wewe Muislamu unaweza ukampimisha Yazid bin Muawiya na al-Imam al-Hussein. Hakuna nafasi hiyo wala hakuna sehemu hiyo. Sasa nataka kuzungumza kwanza baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya. Uislamu atakatuangaliaje kabla ya kumtizama al-Imamu al-Husaini na Yazid bin Muawiya? Lengo nini? Tunataka tupate hizi darsa zina umuhimu au hazina umuhimu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza mambo ya waziwazi, anasema laqad kana fi qisasihim ibaratun li ulil albab. Vile visa katika Qur'ani ni knowledge. Yaani Mwenyezi Mungu anapokuhadithia kisa cha Musa na Firaun, sio Mwenyezi Mungu kaamua kupiga story tu Sio kusoma Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu kaamua tu, Mwenyezi Mungu kaamua kumpigia mtume story tu, kisha ile story ikawa kwenye Qur'ani. Sio just story. Kile kinachotajwa katika Qur'ani ni Mwenyezi Mungu anataka kutufunza sisi umma wa Bwana Mtume Muhammad tuwe kama Nabiullahi Musa na tusiwe kama Firaun. Tuko pamoja? Ukisoma kile kisa maana yake uchumi knowledge kwamba Musa alikuwaje na Firaun alikuwaje, na mimi leo niwe kama nani katika Uislamu. Ukielezwa kisa cha Nabiullahi Nuhu na watu wake, ambapo Nuhu mpaka akasema watu wake wamemshinda, watu wake wamemshinda mpaka Mwenyezi Mungu akaleta gharika akawaangamiza watu wa Nuhu. Kisha akapatikana na jahazi tu, jahazi lile likamuokoa Nabiullahi Nuhu na kila aliyopanda jahazi lile la Nuhu, maana yake alimwamini Nuhu. Sasa wewe angalia, wataka kuwa kama wale watu waliomwamini Nuhu au wataka kuwa kama wale watu walioangamizwa? Ndio faida ya visa vinavyotajwa katika nini? Katika Qur'an. Ukisoma katika Qur'an kisa cha Nabiullahi Yusuf, kisa cha Nabiullahi Yusuf, kisa cha Nabiullahi Yusuf, mkujifunza mafunzo pale katika kisa kile, unajifunza wanawake na vitimbi vyao, wanawake na nini na vitimbi vyao, mpaka akazungumza mtoto mdogo Zulekha, yule mke wa mfalme alipotaka kumbaka Nabiullahi Yusuf, ikatoka pale wanafukuzana, wakati wanakimbizana, ghafla mfalme yuko mbele, mke akasema Yusuf alitaka kunibaka. Yusuf akasema mke wako mfalme anataka kunibaka. Pale shahidi alitoka nani? Alitoka katotoka changa. Akasema itizamwe, Qur'ani ni mkuu, itizamwe kwa kanzu ya Yusuf, ikiwa kanzu yake imechanuka kwa nyuma, imechanuka nyuma, maana yake Zulekha ndo alikuwa anataka kumbaka Yusuf. Ikiwa kanzu yake imechanika kwa mbele, basi huyu Yusuf ndo alitaka kumbaka Zulekha. Ushahidi ukatolewa. Nini? Wanawake zenu wasiwe kama Zulekha na vijana wenu wawe kama Yusuf. Ndio namna tunavyofunzwa. Kwa hiyo vile visa katika Qur'ani, vitajavyo katika Qur'ani ni knowledge tunapewa na Mwenyezi Mungu hataja kwa kuwa tu ni story, anataka kupiga story tu, akupiga story usinzie. Pale pana elimu. Sasa vile vile unapozungumza tukio baina ya Muawiya na al-Imam Ali, maana yake wataka kuchuma knowledge kwamba Ali ibn Abi Talib alikuwaje na Muawiya alikuwaje, na mwisho kati ya Muawiya na Ali ibn Abi Talib nani alikuwa katika haki? Je, niishi kama alivyoishi Mama Ali au niishi kama alivyoishi Muawiya?
Ndio hapo utaona ukubwa wa Ahlul Bait. Kwa Ahlul Bait tukija katika tarbia, malezi, kimalezi, tambiana jamani, mwamjua Yazid bin Muawiya, mwamjua Muawiya, pana haja gani ya kumuita mtoto Muawiya badala ya kumuita Ali? Pana haja gani ya kumuita mtoto Yazidi badala ya kumuita nani? Ya kumuita Hussein. Ni tarbia. Sasa huyu mtoto au huyu mama katika kuchagua majina, kama Mtume alivyosema kwamba waiteni watoto kwa majina mazuri. Sasa ikiwa anamjua Muawiya na anamjua Ali bin Abi Talib, hawezi kumuita mwanawe Muawiya, bali atachagua kumuita mwanawe Ali. Ikiwa anamjua Yazid bin Muawiya namna alivyo kwa kujifunza kwa matukio kama haya, hatamuita mwanawe Yazidi, bali atamuita Hussein. Ndio faida hii ya darsa ya visa vile kujifunza. Kwa hiyo tukio la Ali bin Abi Talib ni darsa. Sasa tazama, kutaka kujua darsa, wanazuoni ilipoteremka aya, tusikilizane sawa sawa. Ilipoteremka aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Tazama, katika zama za mitume kuna maadui wa Mwenyezi Mungu na wenye kusimama upande wa Mwenyezi Mungu. Kuna tabu. Hapa Mwenyezi Mungu asema wa in ta'ifatani minal mu'minin, wakipambana waumini wawili, manake ni vita baridi. Ndio Abu Sufyani alipowazaa Muawiya akasilimu namna alivyosilimu leo Uislamu wake wenye mashaka, kisha akatengeneza huko huko kwenye Uislamu akamtengeneza Muawiya. Yule Muawiya atakapokuwa atambue kwamba uongozi wa Kiislamu ni ufalme, na Yazid bin Muawiya aleleke uongozi wa Kiislamu ni ufalme, na ukiwa ni ufalme wagombewa. Ndio maana akapigana Ali na nani? Na Muawiya. Malezi ya nani? Ya Abu Sufyan. Na nilizungumza Abu Sufyan wakati wa majeshi la Bwana Mtume alimsifu vipi? Alisema huu ni ufalme, anamwambia Abbas kwamba ufalme wa ndugu yako umekuwa mkubwa. Kwa hiyo utaona tarbia ya Muawiya akilelewa katika Uislamu na Abu Sufyan alelewa ule uona ni ufalme tu. Na Yazid bin Muawiya akasema maneno ya waziwazi, laiba Banu Hashim bil mulk, laiba Bani Hashim bil mulk. Hawa Bani Hashim wacheza ufalme tu. Hichi kizazi cha Bwana Mtume cha kucheza mashere tu, watucheza shere tu. Wanachezea ufalme kisha kutudanganya kwamba ni nini? Ni utume. La khabarun jaa wala wahyun nazala, anasema hakuna habari ya kwamba pana utume wala hakuna wahyi kwamba ule ni utume. Bani Hashim hawa ni ufalme tu. Maneno ya nani? Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo unaona tarbia yake, amelelewa na Muawiya, na Muawiya akalelewa na nani? Na Abu Sufyan. Sasa ala kulli hali tufanye ni Waislamu wawili kama ilivyo, Muawiya ni Muislamu na Ali bin Abi Talib ni Muislamu. Sasa Qur'ani ikasema wakitokea makundi wa mawili ya waumini kisha wakapigana vita, fa aslihu bainahuma. Hatua za kwanza ni kama Waislamu wasuluhisheni, mwite Imam Ali, mwite Muawiya, kisha wasuluhisheni. Mtakapofanya sulhi baina yao, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kundi moja litafanyia uovu kundi jingine, wamekataa sulhi, kundi moja likafanyia uovu kundi lingine, faqatilu allati tabghi, nyinyi lipigeni vita lile kundi ovu. Ni Qur'ani tumishi, pigeni vita lile kundi ovu, hata tafia ila amrillah, mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu, mpaka lirejee katika jambo la Mwenyezi Mungu. Wafasiri wanasemaje? Jamani, tuelewane, nasomesha kwa mujibu wa vitabu vya Ahlus Sunna, sina habari na vitabu vya Kishia kwa sababu ni imani yao. Pana hadithi iliyopokewa katika vitabu mbalimbali. Hadithi hii nitaisoma, imepokea katika Sahihu al-Bukhari, katika Sahihu al-Bukhari, sitakutaja kitabu cha mbali sana. Bwana mmoja akiitwa Ikrama anasema qala li Ibn Abbas, Ibn Abbas aliniambia maneno haya, wali ibnihi, anasema Liibni wa liibnihi Ali, asema intalaqa ila Abi Saidi fasami'a min hadithihi. Mwisho wa mazungumzo ambapo nataka kuanzia ni kwamba wanasimulia kwamba siku moja walikuwa wakijenga msikiti, kisha ule msikiti walipokuwa wakiujenga wale masahaba wanasema kunna nahmilu labanata labanatan, tulikuwa tunabeba tofali moja moja. Nataka kufika katika malengo, jaribu kufupisha kwamba tulikuwa tunajenga msikiti sisi na Bwana Mtume, sisi masahaba, kila sahaba ulikuwa kubeba ile tofali moja tu, lakini pana bwana mmoja yeye alikuwa tofauti. Anasema bwana mmoja alikuwa tofauti ambaye ni nani? Ni Ammar. Anasema wa Ammaru labanataini labanataini, lakini Ammar huyu sahaba bwana Mtume yeye alikuwa kubeba matofali mawili mawili, wengine sote tubeba tofali moja moja, lakini Ammar alibeba matofali mawili mawili. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faraahu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayanfudhu turaba anhu. Bwana Mtume akawa anamuona Ammar anapobeba matofali mawili, kisha akaenda akamkunguta vumbi, akamkunguta vumbi, anabeba matofali mawili mawili, vumbi linamwangukia, wengine kwa sababu tofali moja. Sasa Bwana Mtume akaenda anamfuta Ammar ile vumbi. Kisha akimfuta vumbi, wayaqul, akawa anasema waiha Ammari taktuluhu alfi'atu albaghiya. Hey, jamaa Ammari, ole wake Ammar, atauawa Ammar na kikundi kiovu, ataifatul baghiya, atauawa na kikundi kiovu. Tendeni na mimi taratibu kwamba Ammar atabiriwa katika zama za Bwana Mtume na ulimi wa Bwana Mtume kwamba Ammar atauawa na kundi ovu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaelezea wazi sababu ya kuuawa Ammar, akasema yad'uuhum ila aljanna. Wakati huo Ammar anauawa, huwalingania lile kundi ovu kuwapeleka peponi, lakini wale kundi ovu wayaduunahu ila nnari, lile kundi ovu lamtaka Ammar aende wapi? Motoni. Ammar awalingania wale kuwapeleka peponi, lakini wao wamtaka Ammar wampeleke wapi? Motoni. Kisha ikawaje? Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio maneno aliyosema. Ammar aliposikia maneno yake akasema a'udhu billahi minal fitan, Mwenyezi Mungu aniepushe na fitna hiyo. Hadithi hii imepokewa katika Sahihu al-Bukhari na hukumu ya hadithi yenyewe sahihu, kwamba Ammar atauawa na kundi ovu, sio atauawa na makafiri, atauawa na kundi ovu. Sasa wanazuoni wa Ahlu Sunna walipokuja kwenye hadithi hii, Al-Hafidh Ibn Hajar akasema hivi, fa in qila, ikiwa kana katluhu bisiffin, kwamba Ammar ameuawa katika vita vya Siffin. Vita vya Siffin vita gani? Vita alivyopigana Imam Ali na Muawiya, vita alivyopigana Sayyidina Ali na Muawiya, pale ndo alipouawa Ammari. Mdomo wa Bwana Mtume, Ammar auawa na kundi ovu. Tuko pamoja? Ammar auawa na kundi ovu. Na katika ule ulimwengu wa Imam Ali katika vita vya Siffin apambana Ali na Abu Talib na nani? Na Muawiya. Haya, ikawaje? Ibn Hajar akasema wa huwa ma Ali, tena ameuawa katika vita vya Siffin yeye akiwa na Ali. Walladhina kataluhu maa Muawiya, na wale waliomuua Ammar walikuwa pamoja na Muawiya, na hao wakana maahu jamaatun min as-sahaba, na walikuwa miongoni mwao ni masahaba. Twendeni taratibu. Mtume anasema hivi, atakayemua Ammar ni kundi ovu. Kwenye vita vya Siffin, vita baina ya Ali ibn Abi Talib na Muawiya, ndipo alipouawa nani? Ammar. Ibn Hajar anasema waliomuua Ammari ni kundi la Muawiya, na hili kundi la Muawiya walikuwa na baadhi ya masahaba. Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume alisemaje? Kwamba Ammar atakuwa anawaita peponi, yani kumwelekea Ali, Lakini wao watakuwa wanamuita Ammar kuelekea motoni, yani kumuita kwa nani? Kwa Muawiya. Sisi tunaelewana hapo? Tuelewana hapo? Yaani palipo na Muawiya na Ali pana moto na pepo, kwa maneno ya Bwana Mtume, kwa sababu anayemuua Ammar anamtaka Ammar aende motoni na Ammar anamtaka yule aende peponi. Kwenda peponi ni kuwa na Ali na kwenda motoni ni kuwa na Muawiya. Hivi bado hatuoni uzito wa mambo ya Kiislamu? Hivi kweli anaweza akawa wakati huo huo khalifa wa Kiislamu awe ni Ali na wakati huo huo na Muawiya pia, ambapo Bwana Mtume anasema atakayemua Ammar ni moja katika makundi haya mawili, Kundi moja anampeleka peponi na moja anampeleka Ammar wapi? Motoni. Na Ammar alikuwa na Ali bin Abi Talib, manake alikuwa katika njia ya peponi, na hawa wa Muawiya wataka kumpeleka wapi? Motoni. Bado tena sasa tatizo sio hilo. Wakana, sikilizeni vizuri, wakana maahu jamaatun min sahaba, sio Shia tu kana masahaba. Yaani lile kundi potovu ndani yake lilikuwa ni masahaba. Anasema Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari, hasemi Mshia, anasema katika kundi lilomuua Ammar ndani yake palikuwa na masahaba. Kwa hiyo kundi lile la masahaba likikamatana na Muawiya lilikuwa kundi la motoni, na hadithi ile ni sahihi katika Bukhari kwamba pana kundi ndani yake wamekusanyika masahaba kisha waenda motoni. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa mpiga vita Ali bin Abi Talib. Sasa hapo bado hajamfikia alimpiga vita Hussein, kwa sababu alimpiga vita Hussein hakuwa hata sahaba. Hapo kwa wote tunaongelea vita vya masahaba, lakini hivi vita vya masahaba pana wa peponi na wa motoni. Kule kwa al-Imam al-Hussein pale pana sahaba na asiyekuwa sahaba, pana muovu tu. Sasa kama ulishindwa kuhukumu baina ya Yazid bin Muawiya na Hussein, pana moto na pepo, ndio maana na mimi kuanzia hapa kwa al-Imam Ali, ili ujue Yazid bin Muawiya na al-Imam al-Hussein ni pepo na moto. Kisha kama ambavyo ilivyokuwa kati ya Muawiya na Ali bin Abi Talib ni pepo na moto. Sasa taratibu, pana jamaa hapo walikuwa katika masahaba. Sasa akaulizwa Ibn Hajar, fa kaifa yajuzu alayhim ad-du'a ila an-nar? Sasa haya maneno ya Mtume utashinda kuyafahamu. Ikiwa pale walikuwa masahaba, kisha Mtume anasema ilo kundi litakuwa linawalingania kwenda motoni, maana yake kuna masahaba wataenda motoni kwa kupambana na Ali bin Abi Talib. Na sio Mshia, angekuwa Mshia kashamaliza, sio? Angekuwa Mshia kashamaliza, wewe ukipiga na mwako motoni tu, hakuna lolote, Mshia kashamaliza saa nyingi, wala hakuna mamama hadithi ndefu na nini. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe Ibn Hajar ni Msuni, ndio taratibu akaenda, tutaenda tuelewana kwamba anajua tayari kakini na hadithi sahihi kwamba kuna pepo na moto kati ya Ali na Muawiya katika vita vya Siffin. Sasa akaulizwa usitoroke, pale walikuwa ni jamaa masahaba, vipi masahaba kwenda motoni? Kwa hadithi sahihi ya Bwana Mtume, Muawiya apelekwa motoni na wale jamaa walikuwa nao pelekwa motoni. Ibn Hajar akasema jibu langu falijawabu, akasema jibu langu litakuwa ni hivi. Tizameni jibu hili la upande wa pili, sio la Kishia. Jibu la upande wa pili, jibu la upande wa pili, kwa sababu pia macho ni tofauti. Macho kwa Mashia kumtizama Ali ni tofauti na kumtizama Muawiya, wakimtizama Hussein tofauti na kumtizama Yazid. Sasa pale pana macho yenye kufanana kiasi. Sasa kwa sababu gani nasema macho yenye kufanana? Kwa sababu khalifa na khalifa kwa mtazamo wao. Kwa hiyo khalifa mmoja apeleka tu peponi, khalifa mmoja apeleka tu motoni. Sasa akajibu akasema, mimi jibu langu nitalijibu kama lifuatavyo. Nitasema innahum, hakika wao, ile kundi la nani? La Muawiya, kanu dhanina, walikuwa wanadhani kwa dhana zao njema, wanadhani annahum yad'una ila aljanna, kwamba wao ndio wanaowalingania kuwaelekea peponi. Wanadhani, tuelewane taabiri alitumia, asema wanadhani, sio wanayakini, kwamba Muawiya anadhani sisi tukimpiga vita Ali maana yake tunataka kumpelekea Ali peponi.
Ashasema Ali maa alqurani walquranu maa Ali, kwamba Ali yuko na Qurani na Qurani iko pamoja na Ali. Lakini anasema kwa dhana, alikuwa anadhania kwamba akimpiga vita Ali humpeleka peponi. Kisha akasema wahum mujtahiduna la lauma alaihim fi ittibai dhununihim, wamefanya tu jamani juhudi zao, lakini hakuna tabu kwa kufuata nini dhana zao. Falmuradu biduai, kwa hiyo itakuwa makusudio ya dua ya kulinganiwa ila aljanna, kuelekea peponi, adduai ila sababiha, ni kuelekea peponi kwa sababu yenyewe wa huwa taatul imam, ni kule kumtii imamu kiongozi wa zama hizo. Wakadhalika kana Ammar yaduuhum ila taati Ali, na Ammar alikuwa anawalingania wamtii Ali ambao ni kiongozi wao, wa huwa al-imamu alwajibu taa, na alikuwa ni imamu wakati huo, ni lazima wamtii idhaka wakati ule. Wakanu hum yad'una ila khilafi dhalika, akasema nao walikuwa wanaita kinyume chake, wanasema motoni, na walikuwa wanaita wapi? Motoni. Lakinnahum anasema ma'dhurun litawili, sio maneno muhimu. Lakini hapo mambo nini? Hakuna utetezi wa hadithi, ni utetezi wa maneno yenyewe tu ya Ibn Hazm. Wamedhania tu ukipambana na Ali waenda wapi? Waenda peponi. Lakini kumbe kinyume chake, ukipambana na Ali waenda wapi? Waenda motoni. Shia kati ya masahaba motoni. Hapa pana Shia kati ya sahaba motoni. Sasa ukija kadhalika, ukienda kumtizama Yazid bin Muawiya, ambaye nimezungumza Yazid bin Muawiya, sio tu Yazid bin Muawiya kama alikuwa ni mtu mwovu, wala hakuwa sahaba, kwa sababu wakati ukiuliza swali rahisi katika ulimwengu wa Kiislamu, hapa nikiwekewa sahaba na hapa nikiwekewa sio kwa sahaba, nimfuate nani? Uislamu sema mfuate sahaba, hakuna dhana mimi nadhani, hakuna, kwa sababu karne bora katika Uislamu ni karne aliyoishi Bwana Mtume na masahaba zake. Hiyo ndio karne bora. Kwa hiyo akiwepo mtu sio sahaba na mtu mwingine sahaba, mimi nitashikamana na nani? Na sahaba. Ndio majibu yake. Ndugu zangu, Yazid bin Muawiya hakuwa ni sahaba, hakuwa ni sahaba. Na unajua kilichokuwa tugombaniwa ni nini? Katika darasa yangu ya leo nitaishia hapa. Yazid bin Muawiya alipomuona baba yake Muawiya alishindwa kupata utawala hadi wa kidini, kwa sababu kuna swali pia watu wasema, lakini katika zama za al-Imam al-Hasan, Imam Hasan alimwachia Yazid awe mtawala. Swali, mbona Yazid alimwacha Muawiya awe mtawala? Swali, kama alipewa nafasi Muawiya, kwa nini alimuua al-Imam al-Hasan? Mtu alikupa nafasi, wewe ndio mtawala, Vipi akamuua? Tena akamuua kupitia mke wake, akaenda akamuhadaa mke wa al-Imam al-Hasan, akamwambia utakaponisaidia kumuua al-Imam al-Hasan, utakaponiulia huyu mjukuu wa Bwana Mtume, nitakuozesha mwanangu Yazid. Si unaona mimi ni mtawala? Si unaona mimi ni mtawala? Nitakuozesha mimi mwanangu Yazid bin Muawiya. Yule mke wa al-Imam al-Hasan, tazama hilo, yule mke wa al-Imam al-Hasan akavutiwa kwa kuwa Muawiya ni mtawala, atapata mali nyingi za kusaidia na kabila lake. Akaona kumtoa, ikiwa watu walikosa kumuua Mtume, mtakosa kumuua. Kasomeni kule kwenye watu walikosa kumuua Mtume, jamani, watu wakapana maninja, wakamtuma kataka kumuua, lakini wakamkosa kosa. Sasa yule mwanamama akapiga mahesabu, ikiwa watu walikosa kumuua Mtume, mimi nani kwa mali zote hizo? Yule mwanamama akafanya kweli, akapewa sumu na Muawiya aende akamuue mjukuu wa Bwana Mtume al-Imam al-Hasan. Al-Imam al-Hasan akakorogewa sumu kwenye chakula, akala akafa. Alipokufa mwanamama akaenda kwa Muawiya, akamwambia sasa nipe ulichoniahidi. Akamwambia wewe una akili kweli? Wewe umuue mtoto, umuue mjukuu wa mtume wako, umuue mtu mtukufu mno, kisha nije mkupe mwanangu ambaye asiokuwa na maana kabisa. Yaani wewe ukamuue mtu muhimu hata kufikiri umeshindwa.
Kisha atakamkuozeshe mwanangu ambaye asiyekuwa na maana. Kwa hiyo akakosa vyote, lakini akawa ameuawa nani? Al-Imam al-Hasan. Sasa swali, ikiwa Muawiya bin Abi Sufyan alipewa nafasi kwa sulhi, itoa sulhi, walisuluhishana, ikawa Muawiya ni mtawala, kama alitawalisha vipi akamuua al-Imam al-Hasan? Maana yake utawala haukukamilika kwa kuwepo nani? Al-Imam al-Hasan. Utawala haukukamilika. Ili utawala ukamilike, utimie, ilikuwa al-Imam al-Hussein asiwepo, kwa sababu bado watu walikuwa wakimrejea al-Imam al-Hasan, bado watu ilikuwa nuru yao ni al-Imam al-Hasan, bado watu ilikuwa mienendo yao ni kumfuata al-Imam al-Hasan, bado watu ilikuwa mienendo yao ni kumfuata Mtume na sio kufuata ile njia anaitaka Muawiya kuwafikisha kwa nani? Kwa Abu Sufyan. Ndio. Sasa Yazid bin Muawiya wakati analelewa, aona baba yake namna alivyofeli katika utawala. Baba yake hakupata utawala kamili. Katika vitu ambavyo alimwahidi Yazid bin Muawiya, alimwahidi Muawiya katika vitu alivyomwahidi, alimwambia mimi nitakuwa mtawala, jua ni wake au nizime, mimi nitakuwa mtawala. Yazid alijiondosha nafasi ya udini, aliyokuwa na dini hakuna maana. Yazid cha kwanza alichokivua, target yake kubwa sana, alisema mimi sivai dini bwana. Kuvaa dini hakuna maana. Baba yangu kaivaa dini kapata nini? Hakupata chochote, sio? Baada akakabiliana, alikabiliana kwa ugumu na Muawiya na akafeli, baada akalaaniwa. Kisha mtu katika kundi la nini? La motoni na dini yake. Sahaba. Haya, mimi sio sahaba. Huyu Imam Hussein kimpimo mizani yake na yangu mbali mbali. Hawa watu watanielewaje? Watanielewa tu kwa kuswali. Na yeye pia swali kumkuwa na Mtume. Watanielewa tu kwa kufunga. Yazid bin Muawiya akamata njia yake. Akawa yeye akajipanga kwa uovu. Naomba katika maisha ya Yazid bin Muawiya muovu kama yeye hakuna. Kasome historia. Katika zama zake, katika vijana waliozaliwa katika zama za Uthmani ambayo ni 26 Hijiria, hakuna mwovu kama Yazid bin Muawiya. Na Yazid bin Muawiya tazama ile target yake ya kwanza. Uovu wake ule alipokuwa nao, akawatengeneza kila aina ya nini ya uovu, akaishi katika uovu. Ilipokuja baba yake anakata roho, baba yake anakata roho, Muawiya anakata roho, hakushughulika naye sana. Sasa mimi nataka kitu kimoja, tunataka utawala bwana. Utakufa saa ngapi wewe? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa tayari kashajipanga. Kwa sababu akifa tu jambo linaenda baina ya nani? Baina ya Hussein na Yazid. Kule ilikuwa baina ya Hasani na Muawiya, ilikueleweka akafa al-Imam al-Hasan, akabaki Muawiya. Lakini baada ya Muawiya jambo likamwonyeni, kuna nuru pale, kuna sahaba, kuna mjukuu wa Bwana Mtume atatawala. Sasa nikiendekeza haya mambo sitotawala. Kwa hiyo ikawaje? Kila kiamba babako kazidiwa, hamna tabu, kazidiwa, hana shida. Mwisho akaita akapewa wosia bwana. Akaambiwa bwana, nikifa fanya uwe kiongozi. Akajua kumbe na wako pamoja na mimi sawa. Hapo utakufa kwa amani. Kweli baba alipokata tu. Baba alipokata Muawiya na Yazid bin Muawiya akatulia, kuna masahaba wangapi? Angalia namna, kwa sababu baba yake alikuwa msahaba, akimstiri baba yake, bado hakuanza mambo yake. Sasa yale mambo yake ya sawa sawa, hebu mtizame mtu aliyofanya kuwa ni Amirul Mu'minin mbele ya al-Imam al-Hussein, kwamba eti naye ni khalifa mbele ya Imam al-Hussein. Alipokufa tu baba yake, akatizama akasema, kwanza masahaba wangapi? Hawa ndio watakaoleta tabu hawa, kwa sababu sio sahaba, hawa wataniletea tabu. Akatuma jeshi lake ile la baba yake, kama nipeni rekodi masahaba wangapi. Kisha pakiangaliwa na masahaba wachache waliobaki, akasema nitakula nao sahani moja, kabla sijatangaza nitamuonyeshea al-Imam al-Hussein huyu kwa mtume, nitamuonyesha action. Nikimwambia tu anipe kiapo cha utiifu ni mimi mtawala, hawezi kunielewa huyu. Ili aweze kunielewa, ngoja muonyeshe nitakapofanya wenzake. Yazid bin Muawiya akaandaa jeshi, akasema wasakwe kila aitwaye sahaba kasoro Hussein tumbakizeni.
Yule ndo atakayenipa nafasi ya kutawala huu Uislamu vizuri. Sasa kila anaitwa sahaba kaleni kichwa chake. Sasa wale masahaba walikuwa washasikia kwamba Yazidi atakula vichwa vyetu, wengine wakakimbilia Kaaba. Wewe mtu mwingine tayari alishakuwa muovu, sio Muawiya. Yaani yule kwa Muawiya at least palikuwa pale pana dini kidogo. Sasa huyu yeye dini hana tena. Sasa wale masahaba wakakimbilia msikitini, wakakimbilia Kaaba kule. Walipokimbilia Kaaba wakaona Al-Kaaba itatulinda, si tuambie Al-Kaaba. Basi waliouawa wakauawa, ikabaki wale walikimbilia Al-Kaaba. Ndio jeshi la Yazidi likaja likamwambia, bwana, tumekula vichwa vyao isipokuwa kuna masahaba walikimbilia Al-Kaaba. Akasema la, uqtuluhum walau kanu mutaalliqina bi astari al-Kaaba, nendeni kaleni vichwa vyao hata kama wamekamata yale mapazia al-Kaaba. Umkute pale kashikilia kile kitamba cha al-Kaaba, kula kichwa chake. Jembe ikatuma jamaa wakaenda wakala vichwa, wakachinja wale masahaba. Walipochinjwa wale masahaba, akamwangalia al-Imam al-Hussein anachukuaje hizo action, akaona bado hajamuelewa sawa sawa. Akasema sasa hivi tafuteni wake wa masahaba wote, hakikisheni mnawabaka sawa sawa. Unaona namna anavyotengenezea hofu al-Imam al-Hussein, namna anavyotengenezea hofu. Wakaenda wake wa masahaba wakabakwa, kabakwa kweli kweli wale wake wa masahaba. Ndio kipindi ambapo palizaliwa watoto wa masahaba ambao hawajulikani, palizaliwa watoto wa masahaba ndio wengine msikute kutoka waita kama makhalifa huko, lakini walizaliwa katika zama hizo. Kaenda wakabakwa kweli kweli, rudi wametumaliza kazi. Sasa akamuita Al-Walid, akamwambia sasa nakutuma, nenda kwa Imam Hussein, mwambie aje atoe kiapo cha utiifu. Akishatoa yeye tu, Waislamu wote wanapingamizi. Akishatoa yeye tu kwamba mimi ndo mtawala na mtarejea kwangu na mimi ndo kiongozi wa umma huu, imekwisha. Yeye tu abariki tu, mwambie hata asipate tabu, abariki tu. Al-Walid alikuwa ni gavana, alipewa ugavana, akaenda akamfuata Al-Imam Al-Hussein akamwambia, Yazid bin Muawiya yad'uka ila al-bai'a, anakuita utoe kiapo cha utiifu kwamba baba yake ashakufa, sasa yeye ni mtawala. Al-Imam Al-Hussein akamwangalia yule Walidi, hivi wewe unawezaje kutoka? Sasa akajiuliza, ama maneno yangu asema maneno ya Imam Hussein. Akajiuliza, sio kasema maneno ya Imam Hussein, maneno yangu mimi raji. Akamwangalia, akaona jamaa kawezaje kutoka huko alipotoka, mimi mjukuu wa Mtume, eti nikatoe kiapo cha utiifu niuchukue ule Uislamu ule nikauchukue ule ulioachwa na Bwana Mtume, kaacha vizito viwili, nimeachwa mimi na Qur'an, kisha mimi niende nikamkabidhi yule bwana eti ndio uongoze. Akamtizama Walid, imekuwaje Al-Walid? Akamwambia ndio hivyo. Akaona mfahamu. Akasema Al-Imam Al-Hussein akamwambia, wewe unamjua Yazidi ni mtu muovu, si sawa? Unajua ni mnywa pombe, si sawa? Unajua ni mzinifu, si sawa? Unajua ni mwenye kufanya kila aina ya uovu waziwazi, si sawa? Yote yule bwana akubali. Akamwambia basi kwa chache haya unayojua, mithli la yubayau mithla, mfano wangu mimi kizazi kitukufu cha Bwana Mtume siwezi kumpa yule kiapo cha utiifu. Alipopewa maneno yale, kisha Imam Hussein akahitimisha na haya maneno haya, ndio itakuwa darasa yangu ya kesho. Al-Imam Al-Hussein akamwambia, bina fataha Allahu wa bina khatama, Mwenyezi Mungu amehitimisha uongozi wa Kiislamu, ameufungua uongozi wa Kiislamu kwetu sisi na ameufunga uongozi wa Kiislamu kwetu. Shaisha hiyo, Uislamu umefunguliwa katika nyumba ya Bwana Mtume na Uislamu umefungwa uongozi wake katika nyumba ya Bwana Mtume. Bina fataha Allahu wa bina khatama. Ndio bwana akaondoka.
Sasa kwanza katika darsa yangu ya kesho insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na nguvu, ni kwamba haya maneno ya al-Imamu al-Hussein, bima fataha Allahu, Mwenyezi Mungu ameufungua uongozi wa Kiislamu kwetu, wa bima khatama, na ameufunga uongozi wa Kiislamu kwetu. Ni wapi uongozi wa Kiislamu umefunguliwa? Katika nyumba ya Bwana Mtume. Na uongozi wa Kiislamu umefungwa wapi? Katika nyumba ya Bwana Mtume. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa darasa yangu ya kesho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi.